Andika maneno haya katika moyo wako, andika maneno haya katika maisha yako, yasije yakakuondokea. Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba nayajua. Mungu huyu aliyajua yale ambayo kanisa la Efeso lilikuwa linapitia, yale ambayo kanisa la Efeso ilikuwa inateseka ndani mwake, ile ambayo kanisa la Efeso tabu ambazo zilikuwa zinawakula, Mungu alikuwa anayajua. Mchana wa leo sijui ni nini ambacho unakipitia. Amen. Sijui ni nini ambacho kimekukamata. Sijui ni nini ambacho kimekufanya hata uwezi fikiria. Sijui ni nini kimekufanya hata umefika katika ukuta, wewe unaona ni kama umefika mwisho. Mungu anasema kwamba kwa kanisa la Efeso, andika haya maneno, kwa kuwa ninajua, amen, kwa kuwa ninajua matendo yako. Bwana asifiwe. Mungu anatujua matendo yetu na anatuambia asubuhi ya leo ya kwamba mchana wa leo ya kwamba andika maneno haya, mimi Mungu najua matendo yako. Mimi Mungu najua jinsi ulivyo na subira kwa ajili yangu. Mimi Mungu najua jinsi unao upendo kwa ajili ya maisha yangu. Mimi Mungu najua jinsi umejitolea kwa ajili yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wengi wataweza kukuvuta, kuna wengi wataweza kukuambia maneno, kuna wengi wataweza kukukasifu ili ukaweza kuachana na Mungu. Amen. Ili ukaweza kutoka katika njia za Mungu. Lakini Mungu anasema kwamba kwa kanisa la Efeso, andika maneno haya katika moyo wako. Bwana asifiwe. Mstari wa pili nasema kwamba najua matendo yako na tabu yako na subira yako. Haleluya. Wakati ambao nchi imekaa ni kama kila kitu kimeweza kwenda juu, kila kitu hakinunuliki, Mungu huyu anaambia Efeso ya kwamba ninajua, ninajua tabu yako, ninajua unachokipitia, ninajua unachokipitia. Wakati wa sasa Mungu anajua unachokipitia. Amen. Haleluya. Umetafuta school fees hauoni, Mungu anajua unachokipitia. Haleluya. Unaitisha kibali kwa Mwenyezi Mungu hakishuki, Mungu anajua unachokipitia. Haleluya. Mungu huyu anasema kwamba ninajua matendo yako na ninajua taabu unayoipitia na ninajua subira ulio nayo. Amen. Mungu anajua chochote kile ambacho kilichoko katika maisha yako. Haleluya. Haijalishi ni nini ambacho unakipitia kigumu, haijalishi ni nini ambacho unakipitia unaona ni kama hakiwezekani, Mungu anasema kwamba anajua. Bwana asifiwe. Mungu anajua jinsi hauwezi kujichanganya na watu ambao watakupoteza. Amen. Mungu anajua jinsi hauwezi ibiwa mawazo yako na mtu. Mtu anatembea tu na kuibia mawazo. Ulikuwa unaenda north, unaanza kwenda south. Ni kwa sababu umechukua mawazo ya mtu. Amen. Mungu anajua jinsi hauwezi enda njia ambayo haimpendezi. Mungu anajua jinsi hauwezi acha njia zake na uweze kwenda katika njia zake. Haleluya. Mungu anasema kwamba ninajua jinsi umejaribu manabii ambao walijiita kwamba ni manabii wa Mungu, ukakuja ukafahamu ya kwamba si wao. Amen. Mungu anajua yote. Haleluya. Biblia inasema kwamba tena ulikuwa na subira, mstari wa tatu, tena ulikuwa na subira kuvumilia kwa ajili ya jina langu. Amen. Maana noti, jinsi una subira na kuvumilia kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu. Mungu anasema wakati wa sasa kwamba anajua. Bwana asifiwe. Anajua jinsi umemtazamia Mungu, ukatoka kule na kusama ukakuja baadaye kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Mungu anajua jinsi ulivyo na subira na kuvumilia Kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu. Haleluya! Haijalishi ni nini ambacho, haijalishi ni kosti gani ambayo utatumia, lakini Mungu anajua yote. Bwana asifiwe. Na wakati wa sasa, mstari wa 4 inasema kwamba lakini huyu Mungu ana neno juu ya maisha yetu. Mungu ana neno juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Mungu ana neno juu ya moyo wetu. Mungu ana neno juu ya familia zetu. Mungu ana neno juu ya mienendo zetu. Mungu ana neno juu ya huduma yetu. Mungu ana neno juu ya kazi yetu. Mungu ana neno juu ya maisha yetu. Amen. Na neno hili ni sharti tukaweza kulitilia mkazo, ni sharti tukaweza kulitilia maanani. Ni neno ambalo ni zito. Biblia inasema kwamba lakini nina neno juu yako. Licha kwamba Mungu anajua, licha kwamba Mungu anajua taabu yako, licha kwamba Mungu anajua njia zako, licha kwamba Mungu anajua unamtegemea, licha kwamba Mungu anajua umejaribu manabii ukakuja ukakumbuka kwamba hawa si wa ukweli, hawa si wa Mungu. Mungu anajua, lakini Mungu anasema kwamba licha ya hayo yote ninayajua, nina neno juu yako. Amen. Nina neno juu yako. Ni neno lipi ambalo Mungu ako nalo juu ya maisha yetu? Biblia inasema ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Haya. Haleluya. Umeuacha upendo wa kwanza. Bwana asifiwe. Ni upendo upi uliokuwa nao? Ni upendo upi uliokuwa nao na Mungu wakati ambapo uliamua katika moyo wako ya kwamba mimi na nyumba yangu naenda kumtumikia Mungu, ya kwamba mimi na moyo wangu naenda kumtumikia Mungu? Ni upendo upi uliokuwa nao? Amen. Ulimtafuta Mungu, tulipokuwa tunaambiwa kwamba tunaenda mahali fulani, ulikuwa wa kwanza, hautakosekana mahali pale. Huo ndio upendo ambao Mungu anaongelea, ya kwamba ninakojua unakoteseka kwa ajili ya jina langu, ninakojua jinsi unavyozunguka kwa ajili ya jina langu, kuna kitu moja ambacho umekiacha, na ni upendo tu. Upendo wa kwanza ndio Mungu anaodai katika maisha yetu. Upendo wa kwanza ndio Mungu anaodai katika mioyo zetu. Upendo wa kwanza ndio Mungu anaotaka tukaweza kurudia. Upendo wa kwanza ndio Mungu anaotaka tukaweza kurudi pale. Amen. Biblia inasema kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Amen. Upendo wa kwanza. Sijui ni upendo upi ambao ulikuwa umemwonyesha Mungu wakati ambapo uliamua kwamba unaenda kuzikwa na kufufuka na Mungu, wakati ambapo uliamua kwamba mimi nawacha mambo ya dunia naenda kumtumikia Mungu, wakati ambapo uliamua ya kwamba ninajitenga na hizi vikundi za wamama za kusengenyana na kwenda kumtumikia Mungu, wakati ambapo uliamua ya kwamba ninajitenga na udamu ya ukoo, mimi naenda kumtumikia Mungu, wakati ambapo uliamua kwamba ninajitenga na kila mizunguko yote ambayo nimeitwa majina yananivuta nyuma kule nyumbani, ninaenda kumtumikia Mungu. Huo upendo ndio Mungu anaostaka. Amen. Huu upendo ndio Mungu anataka tukaweze kurejea. Bwana asifiwe. Mungu anataka tukarejee katika huo upendo, ya kwamba tutakapokumbuka.